Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na kitabu chetu Al-Usulu Athalatha wa Adillatuha. Bado tungaliki mwanzoni, tulifikia ile nafasi ambapo anatakiwa mtu ajue masala manne: alilmu wa huwa maarifatullah, na hilo tulishalisoma; wa maarifatu nabiyihi, kumjua mtume wake, na hilo tushalisoma; wa maarifatu dini lislami bil adilla, na kuujua Uislamu kwa dalili, na hilo tulishalisoma. Tukasema jambo la pili, athania alamalu bihi, katika yale mambo manne, la pili ile elimu kuiweka katika matendo. Athalitha, na la tatu, ad-da'watu ilaihi, kuwalingania watu kwenye elimu hiyo ambayo ushaipata. Na yote hayo tuliyafasiri. Leo tunamalizia la nne, arrabi'atu asabru ala aladha fihi, kusubiri katika kuwalingania watu kwenye elimu hiyo. Tazameni ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala nafasi kwenye ameiweka subira. Asabru habsu nafsi ala taati llah, subira kwa maana yake sahihi ni kuiziwia nafsi, ni kuiziwia nafsi yamkute atakayomkuta, anaiziwia nafsi ibaki katika twaa ya kumtii Allah tabaraka wa taala. Yamkute atakayo mkuta, anaiziwia nafsi ibaki kwenye twaa ya Allah. Na hii inatuonyesha kwamba kuna kile ambacho watu wengi wanachukua kwamba ni subira, yaani mtu ana mme mkafiri kisha anakwambia eti anasubiri kata kuishi naye. Hapo hatuingizi subira. Kwa hivyo ni kuizuia nafsi ibaki katika yale ambayo ni ya kumtii Allah tabaraka wa taala. Wa habsuha an ma'siyati llah, na subira kwa maana ya subira ni kuizuia nafsi isiangukii katika yale ambayo ni ya kumwasi Allah tabaraka wa taala. Naona mwe mwingine wanahangaika, mimi niko na kitabu cha sherehe hapa, kwa hivyo mwe kitabu chenu hakuna, mimi nakupeni tu. Tumesema subira ya kwanza ni kusubiri, kuizuia nafsi ili ibaki katika mambo ya kumtii nani? Allah. Na subira namba mbili ni kuizuia nafsi ili isiangukii katika mambo ya kumwasi Allah tabaraka wa taala. Wa habsuha ani tasakhuti an aqdari llahi. Na subira nambari tatu ni kuiziwia nafsi isisiriki, isichukii, isighadhibike inapopambana na makadara ya Allah ya kuumiza. Kuna wakati Allah amekuwekea makadara yanaumiza kweli, mwanadamu anazidiwa. Unasikia mwanamama alizaga mtoto mmoja, kisha huyo mtoto anafishwa. Kisha huyo mtoto anafishwa. Ni mtihani au sio jamani? Na anajua kwamba hatozaa tena, sio jambo lepesi. Subira hapo ndio inahitajika.
Asisiriki, asighadhibiki, asimsiriki Allah kwa kumpitisha katika hayo makadara yenye kuumiza. Fayahbisu nafsa ani tasakhut, kwa hivyo anatakiwa mtu aiziwie nafsi na kuchukia, kupatwa na hasira kutokana na yale ambayo yamemkuta ni mazito. Wayakunu daiman nashitan fi da'wati ila dinillah, na awe kila siku ni mwenye kuendelea, ni mwenye kudumu katika kulingania watu kwa ile elimu. Tumesoma mambo manne, si ndio jamani? Alilmu, tukasoma jambo la pili nini? Naonekana niko mwenyewe hapa masomo. Alilmu, baada ya alilmu alamalu bihi, ile elimu yako iweke katika nini? Katika matendo. Baada ya matendo, ad-da'watu ilaihi, walinganie watu kunako hiyo elimu. Halafu leo tunasoma leo asabru ala al-adha fihi, subira inahitajika sasa. Sasa walinganie watu na udumu, pamoja na kuwa umekumbana na hali nzito, dumu na uendelee kuwalingania watu japo wakufanyie maudhi ya kiasi gani. Na ndio maana Allah akamwambia mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam katika suratu Al-An'am aya ya 34, Allah akamwambia aje mtume, walaqad kudhibat rusulun min qablik fasabaru ala ma kudhibu wa udhu hatta atahum nasruna. Walaqad kudhibat rusulun, Allah alikuwa anamliwadha mtume wake Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, anamwambia hakika walipingwa mitume min qablika, waliopita kabla yako. Walikuja mitume wakawa wanalingania watu, watu wakawapinga. Ona Mtume Nuh miaka 1000 kutoa 50 na bakia ngapi? 950 ya kuwafanyia watu dawa. Wakati wake watu walikuwa wanaishi muda mrefu. Alikuwa mtu akifa yuko na miaka 300, watu wanalia, wanasema amekufa bado meno hayajaenea kinywani, amekufa bado mtoto mdogo, wallahi miaka 300. Ndio maana nabii wa Allah inasemekana kwamba aliambiwa kwamba kuna nabii atakuja wa mwisho, yani nabii wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, umma wake itakuwa ni baina ya 40 na 60. Watu wengi hawapenda kupita hapo, kwenye kupita hapo ni wadogo, wengi wanaishia kwenye 60 wanaondoka. Akashangaa akasema, mimi ningekuwa huyo wakati sintangoje ba kujenga nyumba. Juu wenyewe alikuwa anaishi miaka 1000 na sasa nasikia miaka 60, nitajenga nyumba ya kufanya maisha yao watu ni mfano wa mtu wa nyumba yenye milango miwili, anaingilia hapa afu anatokea hapa. Yaani huyo muda wa kuingia hapa, hesabia paa 1 2 3 4, ndio miaka 60. Kwa hivyo wao Allah aliwakirimu muda, umri mrefu, ndiye Allah anamwambia. Lakini nabii wa Allah Nuh pamoja na kuwalingania watu miaka 950 hakufikisha watu 200 waliomkubali, 200 hawakufika. Wallahi, ikaja katika hadithi, kuna mtume siku ya kiyama atakuja iko na wafuasi 10, alitoaga mawaidha miaka yote, watu 10 ndio wakamwamini. Kisha atakuja mwingine nabii iko na mfuasi umoja, miaka yote alipiga dawa, mtu mmoja akamkubali. Kisha mtume akasema, na atakuja mwingine nabii yuko peke yake, aliwalingania watu wakampinga katu katu, akabaki hivyo hivyo mpaka akafa hivyo hivyo. Ndio maana kazi ya dawa hatutizami wingi. Hatutizami wingi. Mimi namshukuru Allah, mwanzo ningaliki kijana nimejizoeza subira ya uwanja wa dawa. Nilikuwa natolea mawaidha kibambazi kibambazi, niko chumbani mimi mwenyewe, tena jasho lanitoka, ya ayyuhalladhina amanu, watu wanafungua mlango, ndio vyake huyo kibambazi.
Wanafanya entraînement. Maana kuna nafasi unaenda kutoa mawaidha, watu tu wanakusema ni ule tujendei. Unaona wa 10 hao, wa 7 hao, 20 hao. Usema ndugu zangu Waislamu, mbona mnaenda na mimi nalitoka hemo? Usitoki hemo. Jikaze. Mmoja katika wanachuoni zamani, zama zetu, sio zamani wakati wa Mtume. Yaani yeye alianza kwa kusema apate watu, alikuwa anaanza msikitini mawaidha, watu wote 100% wanatoka wanaenda kwenye makazi yao. Anaendelea na darasa mpaka wakati wake iko yeye mwenyewe msikitini, akimaliza anatoka anakwenda. Mwisho akaenda akanunua kofia. Akitaka kuanza darsa watu wanatoka, wakishatoka anazipanga moja hapa, ingine pale, ingine pale, ingine pale, kofia tu, afu anazitolea mawaidha na waza na wewe unasikia, anaonyesha mkono wa kulia. Basi ndo Allah akasema mko mnasikia mwa huko mkono wa kushoto kofia. Akapita mtu mmoja pale nje akatizama, uoga ukamwingia mboro, akasema wallahi huyu mzee kwa anatushtaki mbele ya Allah. Kofia. Akaingia akawa anasikilizia pale mbele ya mlango, anasikiliza mzee akimaliza anatoka anaenda. Akaanza kupata mtu mmoja, wawili, watatu, mpaka msikiti ukafanyaje? Ukaja. Kwa hivyo uwanja wa dawa unataka nini? Subira. Subira. Kama huna subira utavitoka yeye. Katika panatokeaga mambo wallahi nataka subira. Unaona shekhi unatoa mawaidha inaweza kufikia ukaumwa. Sio na mwe mkaja hapa mkikao mkanikosa. Alafu shekhi siku hizi haonekani lawama eh? Siku hizi nakwambia sio kama mbele. Yaani haujui yuko mahali gani. Unatoa lawama. Kuna msikiti nimeenda yemo nautana nimefanya wiki karibu 3 na nimetokaga mbele yao nimeshindwa kumaliza darasa. Nimeshindwa kumaliza darasa. Nikafanya wiki ngapi? Siku nilifika tishe, haya na wewe umepitiliza sasa. Ama siku yote utoe darasa. Hana utazama watu kama una subira utaviacha. Lakini Allah ametufundisha aje, la nuridu minkum jazaan wala shukura. Ndio maana mnaona mimi nakujaga hapa mnanikirimu nini? Mnanikirimu mbona msemi? Maji. Maji. Naondoka zangu na kwenda. Tena mimi wala binaambi kitu. Niko stable na naendelea kama kawaida. La nuridu minkum jazaan. Na watu wenye wanasikia haya hapo. Haya. Kwa hivyo Allah akamwambia Mtume, walaqad kudhibat rusulun min qablik, walipingwa mitume kabla yako. Fasabaru, lakini pamoja na kupingwa wakafanyaje? Wakasubiri ala ma kudhibu wa udhu, wakasubiri kwa wale ambao waliopingwa kwayo, wa udhu hata atahum nasruna, na wakasubiri wakafanya subira mpaka nusra ya Allah ikawajia. Subira, subira inahitajika, na kila mara maudhi yanapokuwa mengi ndo nusra inakuwa inakusogelea. Salamu alaikum. Katika maisha ukiona matatizo yanaendelea yanakuwa mengi, basi gisi yanavyokwenda yanazidi, ndo gisi nusra inaenda kusogelea. Na sisi yakizidi, badala ya kufanya subira ndo unakata tamaa. Tizameni usiku kabla ya alfajiri kuchomoza, panakuaga hilo jiza la nguvu, kwa kuwa alfajiri anataka kufanya nini? Ni Allah katupa kisomo, niwihebure, usikati tamaa, jikaze. Kila matatizo yanavyokuwa mazito ndivyo mtu anaenda na kurubia kupata nusra. Na lakini jambo la kueleweka, walaisa nasru mukhtassan bi an yunsara al-insanu fi hayatihi. Maneno matamu sana.
Na sio lazima mtu kupata nusra mpaka Allah akufanyie nusra hapa duniani ufe umeiona. Kuna wakati Allah afanyi hivyo. Kuna wakati Allah umefanya jitihada, Allah anakufanyia nusra mwa watoto wako. Wewe ushafanya nini? Usisikitiki kwa ule mama alipiganiaga dini, amekufa hakupata hata kitu hata kimoja, ana vingi. Nilioelezea kisa cha katika surati Yasin, nakumbuka yule mtu anaenda kuwa anafanya dawa, akampitia mzee mmoja akamfanyia dawa, mzee akamwamini. Alivyokwenda kijiji kingine cha mbele yake, watu wakampinga, wakaanza kumpiga na wakachukua jukumu na wanataka kumuua. Yule mzee akaja anakimbia kuja kumfanyia nusra, wale watu wakamshika na yeye wakampiga mpaka akafa. Kwa Kiswahili chetu cha mjini amehomba. Lakini wakati alipokufa Allah akamfungulia milango, akaona pepo kwenye atafikia. Alisemaje wakati wa kufa? Ya laita qaumi ya'lamun, maskini laiti ndugu zangu watu wangu wangeyajua haya, bima ghafara li rabbi, namna Allah amenisamehe, wajaalani minal mukramin, na amenijalia miongoni mwa watu ambao wamekirimiwa. Hayo kayasema baada ya kufa. Kwa hivyo nusra jamani, sio hapa hapa duniani. Nimehangaika nitakuja kufa hata sikula eko, sio lazima. Yaani ukipanda mti ni mpaka ufe umekula eko? Tuna wanachuoni wengi wakati wao wallahi wakuonekanaga, baada ya wao kufa vitabu vyao leo duniani hakuna musikiti hapasomi hicho kitabu chao. Misikiti ya dunia nzima, misikiti ya dunia nzima. Kwa hivyo subira sio mpaka mtu aione aonjwe hiyo nusra wakati wa uhai wake. Wayara athara da'awatihi qad tahaqqaqa, mpaka aone kwamba athari ya dawa yake imehakikika, mafundisho yake yamefika. Bali nasru, lakini nusra ndugu zangu, yakunu walau baada mautihi. Kuna wakati Allah anamfanyia mtu nusra baada ya kifo chake. Mwalimu wangu Sheikh Yusuf Mahmud rahimahullah alikuwa akipenda kusema mtatukumbukaga mweye, na watu walikuwa wanampinga. Sheikh Yusufu mawaiza yaishi sijui ni nini, pametokea Shia yeye, pametokea Kadiani yeye, hivi ndo anaviona sasa. Kadiani inaweza ikavuma mjini na mji mzima kimya, na mashehe shia kuaga hivyo. Leo sasa ndo watu wanakuwa sasa maskini. Angekuwa hapa na kweli angekuwa ungeyaona kabisa. Kadiani imekuja, nasikia wamechemka sasa Buterere wameshaanza kupata wafuasi. Kadiani ni dini ambayo wana mtume mwingine sio Mtume Muhammad, ila wanajiita ni Waislamu, ila wana mtume wao anaitwa Ahmadu Ghulamu Al-Kadiani kutoka India. Pana ndoa imevunjika hapa Buterere, hamna hiyo habari. Kuna ndoa imevunjika, mme ameingia mjini ya Makadiani, mke akamwambia mimi siko pamoja nao, ndoa imevunjika. Wallahi, hongera kwa mtoto mwanamke, hongera kabisa. Sio Waislamu wale wenyewe wanakubali kwamba Bwana Yesu alifia msalabani. Hao Waislamu hao, Bwana Yesu alifia msalabani, alafu wana akufia msalabani, eti walimbamba kwenye msalaba, afu akapiga fenti akajifanya kama amekufa. Mtume Yesu alikuwa mjanja eh? Wakasikiliza wakasema yeye ameshakufa, wakamtoa, wanajua ameshakufa. Alivyoona wasoda amezubaa, akakimbia mpaka India. Hiyo dini hiyo asili yake kwa barabara 15 pale Buyenzi pale, namba 10 na ngapi hivi, 18, 17 juu ni upande wa chini, 15, namba 15 pale pana lukanisa lwao luko pale. Ni matatizo. Tujikaze jamani, tunakwenda wakati mzito. Tuko pamoja jamani, eh? Tuko pamoja eh? Kwa hivyo nusra sio kwamba mpaka mtu aionje angaliki mzima.
Lakini anaweza nusra ikapatikana hata baada ya kufa, bi an yaj'ala Allahu fi qulubi lkhalqi qabulan lima daa ilaihi. Allah anaweza akaweka katika nafsi za waja wakayapokea mafundisho yake baada ya yeye kufa, ndio watu wanayakubali, wallahi, kumbe alisemaga kweli, alisemaga kweli, wanayaona ameshajifia. Nusra inapatikana baada ya nini? Hapa duniani ni muda mdogo, na ndo watu wengi wanataka sifa za wapi? Za hapa duniani, vyeo vya hapa duniani, umaarufu wa duniani. Mpaka lini? Mpaka lini? Subira ni muhimu sana, ni muhimu sana kabisa. Kwa hivyo jikaze, shikamana kabisa, jikaze, walinganie watu, fanya subira kwa yale ambayo unawalingania kwayo, jikaze, usiachi kwa hali yoyote ile ambayo itakayokutokea, usiachi. Kwa hivyo Allah anaweza kufanyia nusra, akamfanyia dai nusra wa inkana maitan, na hata akiwa ameshakufa. Faala daiyati an yakuna sabiran ala da'awatihi. Kwa hivyo kwa mwenye kufanya kazi ya dawa anatakiwa awe ni mwenye subira katika dawa yake, mustamiran fiha, awe ni mwenye kuendelea. Unajua leo mjini wewe ukitoka hapo umesikia maneno yale ambayo umesikia, inabidi ukawafikishie wengine. Ukianza tu hajati, wanaanza kupa majina, wanakupa majina. Usikatiki nguvu, endelea, dumu kwa hilo. Sabiran ala ma yad'u ilaihi min dini llahi azza wa jalla, fanya subira kwa wale ambao wanayalingania kwa Allah tabaraka wa taala katika dini yake Allah tabaraka wa taala. Sabiran ala ma yataarradu da'awatahu, hata katika yale ambayo ni kipengamizi, kipengamizi kwa dawa yako, endelea tu. Yametokea mambo ambayo yamekuwa ni kipengamizi, yanaziwia, wewe usichoki, endelea, fanya subira. Allah tabaraka wa taala Mkurani anasemaje? Kadhalika ma ata alladhina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun au majnun. Ya Rabbi, Surati Dhariyat hiyo aya 52. Hivyo ndivyo ilivyo, hakuna mtume alipowajia watu, ma ata alladhina min qablihim min rasulin, wale waliokuwa kabla yenu hawakujiwa na mtume isipokuwa walikuwa wanampa sifa mbili, qalu sahirun, moja katika sifa mbili, huyu ni mchawi, na kama si mchawi basi ni mwenda wazimu. Amejifanya siku hizi nakwambia, tangia aanze kwenda mkikao, tangia aanze kwenda mkikao nakwambia amejifanya, utawaza nani? Naam. Kwa hivyo ndugu zangu, wewe usikatiki nguvu. Waliokuwa kabla yetu manabii, Allah tabaraka wa taala anatuambia alikuwa akianza dawa watu wanasemaje? Ni mchawi au ni mwenda. Kila siku watu wa dini wanaonekanaga hivyo hivyo. Mama anakwambia sio yule mama ana mihela ya hatari, lakini habadilishaji nguo. Hapo anakusudia anavaga nguo gani? Jilbabi. Kila akitoka jilbabi, kila akitoka jilbabi, kila hata ndio dini yenyewe hiyo. Sio bure. Maana anataka ukitoka umepiga seko, ukitoka umepiga baze, ukitoka sio umepiga nini. Amaherezo mwisho wako ni wapi? Sisi kwa Allah tunabanduka, hatubanduki? Tunabanduka. Hey, mwe bandukeni, mimi sibanduki. Hey. Tung'ang'anie kwa Allah, tubaki na nani? Allah akasema katika sura nyingine, Suratu Al-Furqan aya 31, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan minal mujrimin, Ndivyo ilivyo, tulijalia katika kila nabii tukamwekea maadui miongoni mwa watu waovu. Kazi ya dawa inakuwa mtu anakuchukia na wewe haumjui, anakuja mkikao hapa, unashambulia shirki, unashambulia shirki, na yeye ni nani? Ni mshirikina. Anatoka hapa na vimbana, ule sheoni kuniona tu akaanza kuzungumzia shirki, kumbe hata kumjua simjui. Mimi niko nakupa dawa. Watu wengi walimchukiaga Mtume zama zake, lakini walipomuelewa walimpenda mapenzi ya kupitiliza. Ndiyo muhimu sana, muhimu sana. Kwa hivyo inatakiwa tujikaze ndugu zangu, tujikaze. Halafu kila siku ukifanyiwa mabaya rudisha mazuri. Sana amsemi juu mmezoea ile mthali ya mjini eti dawa ya moto, dawa ya moto ni moto jamani. Sasa wewe mbabula ukiongeza wengine moto, umepunguza umeongeza, si ndio shari inakuwa ni shari? Dawa ya moto ni maji, maji. Yaani mtu anakuja anakutukana mbele za watu, ona lupua, ona bimacho, malaya mkubwa, wewe ni umejikali zako kimya kama kwamba sio wewe, mpaka yeye mwenyewe anashindwa, anakwambia rega niko nakutukana wewe. Maka anaona anakutukana hausemi, mpaka anaamua aoneshe watu wote niko nakutukana wewe, naona mjibu na mimi nimekupuuza wewe. Basi kwani utakuwa nini ukijinyamazia? Wengine eti haiwezekani, naenda kuvaa kilote, alafu pakuwa kina mama eti anaenda kuvaa kaptula, yaani anataka kuja kupigana. Sasa subira, subira, hata kwenye haki zako fanya subira. Imepokelewa kwamba mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama alivyokwenda kulingania katika mji wa Taifa, alipigwa mawe mpaka mwili unatiririka, mwili mzima umejaa damu, miguu imevimba mpaka viatu vyenye alikuwa anavaa havimwenei tena. Allah akateremsha malaika kwa asira, malaika anayehusika na kuchunga milima. Hii milima ina wamalaika wenyewe wanaichunga. Allah ana majeshi, imesema ndani ya Qur'ani, walillahi junudu samawati wal ard. Allah ana majeshi wamejaa mbinguni na ardhini. Kateremka malaika wa milima, akafika anamwambia Mtume, nimetumwa na Allah, ameona umma wako amchokufanyia, sasa amenituma ni kokote. Unaona kama mji kao katikati ya milima, kama vile sisi tuko hapa, pana milima upande wa Kongo na huku milimani pako mengine milima, ni kokote ya kule na ya huku ni wafyonde fasi moja. Wewe unasemaje? Ingekuwa ni sisi, shante ponda ponda, uwa kabisa, finya. E bana, usendi na jazba, idfa billati hiya ahsan, usendi na jazba. Wallahi, Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam alimwambia yule malaika, aliinua mikono akaomba dua akasema, Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Eh, Allah wasamee umma wangu hawajui wanachokifanya. Muhammadun sallallahu alaihi wasallam kapigwa mawe, lakini anawaombea dua nzuri. Leo sisi dua mbaya ndo ziko hapa kwenye ncha ya ulimi. We mwache tu, utayaona. Yani hata wazazi kwa watoto, wallahi, yani unamwambia mtoto wako vidua vibaya hatari, kuwa na wote yaona, kuwa na wote yaona, ayaone manini? Mwombee dua kuendelea, dua nzuri, hata kama amevunja haki yako. Ndo katufunza nabii wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Tukasema na tunasema kila siku, asabru thalathatu aqsam, kwamba subira ni aina ngapi? Tatu. Subira ni aina tatu. Aina ya kwanza, sabrun ala taati llah. Aina ya kwanza sabrun Ala taati llah, ni kusubiri katika kumtii Allah tabaraka wa taala. Inahitaji subira. Kuja hapa kwenye kikao inahitaji nini? Yaani ukitaka kuja tu hapa, shetani huwa anakuletea vishawishi. Kwanza vile vyombo hujavikosha. Kweli, nitaenda wiki kesho. Karatamba kagatarika. Shetani anafurahi kupita kiasi. Ndio nimemuweza leo. Vyombo tu. Wao wanataka kwenda, unasikia tu simu. Ema fulani uko nyumbani, nakuja. Wakina shangazi kaja hao. Mwambie bana nataka kwenda kukikawa. Nikuja niko napanga programu kuja kutembelea. Njoo twende sote wapi? Kama unaona panga siku nyingine, ipe thamani hiyo siku yako ya kuchunga imani yako, ipe thamani. Usichukue kama ni kitu cha kawaida. Kwa hivyo mambo yote ya kumtii Allah nataka subira. Kukoga maji ya alfajiri inataka nini? Subira. Subira. Ni wangapi hawakogagi? Hey, wengi hawakogi alfajiri, wanajikausha hivyo hivyo tu. Sawa, baba fulani nenda msikitini, ewa mimi najisikia zangu baridi, nitakoga hata baadaye wengine. Na mke anasikia na mimi nitakoga baadaye. Inataka subira. Mambo ya kumtii Allah na yenyewe inahitaji vile vile subira. Hiyo ni ya kwanza. Subira namba mbili, sabrun an maharimillahi. Sabrun an maharimillahi. Sabrun an maharimillah. Subira katika kufanya subira kwa kujiepusha vile alivyoharamisha Allah tabaraka wa taala. Kumwacha ule kimada wako au kishada wako inataka nini? Subira. Anakupigia simu, halo sheri, halo my baby. My baby gani huyu shetani rajimu? Anakupigia wallahi anataka naona itia kwa sauti nyororo. Nataka nimetuma mtu anakuja amekuletea kuku mbili na kilo 5 za mchele na nini na nini na kila kitu, na nimekutumia, umeona mlimikashi, tizama nimetuma milioni 2.5 hapo, au nataka nikutumie. Wanaambia bana, mwambie huyo mtumishi asiji nayo na hizo hela usitumi. Kwa nini? Tufunge kwanza ndoa. Si itakuja hivyo bana, mimi nitafunga. Tuambia kukataa hicho kitu. Wewe mnasemaje? Kuna wanyoko wananibisha kirohoroho hapa. Nitaambia jiletee huko, kama ni zambi ni huko huko. Subhanallah. Onyesha imani yako. Sabrun an maharimillah, kufanya subira katika kuepukana vile alivyoharamisha Allah tabaraka wa taala. Na subira nambari tatu, sabrun ala aqdarillahi, na kufanya subira kutokana na makadara ya Allah, na hasa hasa al-aqdaru al-mu'lima, yale makadara yenye kuumiza, makadara yenye kuumiza. Mchumba mlishakubaliana kila kitu, ameshatoa na tariki ya ndoa, shatoa na tariki ya ndoa. Wakina shangazi kaja wanamtembelea, wewe unataka kumuoa fulani, ule mtoto ule ni kadha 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 kadha. Unaona tu message inaingia msimu na ile ndoa nimesimamisha, ushatoa na makadi. Watu wanakuambia Sheikh, Allah na yeye kwa kweli amenifanyia vibaya. Astaghfirullah, Allah amekufanyia vibaya? Unajua amekukinga mangapi? Kila siku usitizame kitu msura mbaya. Makadara ya Allah kwetu sisi ni kheri tupu. Sisi ndio tunaona kwamba ni nini? Ni shari. Jitahidi, jitahidi. Kwa hivyo hizo ni aina tatu. Ibnul Qayyim al-Jawziyya, tunamalizia darasa letu la leo, akasema hivi: Jihadu nafsi arba'u maratib, yani subira inataka upigane na nafsi kila siku, na jihadi ya nafsi iko katika tabaka nne, tunaanza tunazipurua. An yujahidaha ala taallumi lhuda wa dini lhaqi alladhi la falaha laha wala saada fi maashiha wa maadiha illa bihi. Jihadi ya kwanza kupigana na nafsi ni kupigana na nafsi yako ili kuifunza njia ya uongofu na kuijua dini ya haki ambayo hakuna kufaulu wala kupata raha ya uhakika katika maisha ya hapa duniani au maisha ya akhera isipokuwa kupambana na hiyo nafsi. Muhimu sana. Ayujahidaha ala taallumi lhuda, ni kupambana na nafsi kata kuifunza njia ya nini? Ya uongofu. Ndio hivi vikao kwenye pako madarsa msikitini, jirani yako unamuomba ruhusa mme wako, unamuomba ruhusa baba yako, unasogea pale, unachukua, unafata darsa, unaenda na daftari yako unaandika. Inataka ni jihadi. Kwa nini? Inna nafsa la amaratun bisu, nafsi inapenda vitu, inamwamrisha mtu vitu vibaya, inapenda starehe tu. Yaani huko unatazama sinema alafu unasikia darasa msikitini, kutoka hapo kwenye sinema wewe unasemaje? Kuna kina mama sio mweye, kuna kina mama kwa sinema piga ua. Kuna mme mmoja ananiambia, Sheikh, mimi mke wangu aliniambia hivi, andika talaka, kama ni sinema mimi siachi, andika talaka. Nikamuuliza yule mme, sasa si bado ningali nampenda? Anambia haya ni mjano konyeni. Anasema endeleeni hivyo hivyo. Astaghfirullah. Sinema maskini haoni chochote kile, ila anasema pale. Kwa wakati mwingine unakutana kirofa iko analia, rofa shoti shoti kabisa, yuko analia, wamemuua shangazi yako, baba yako, mama yako, analia watu wa msinema wamekufa wallahi. Nini? Roho ishakufa, ameshakuwa ameshapoteza fahamu. Inataka jihad, upigane na nafsi kuitoa hapo. Tuko katika wakati wa kombe la dunia, watu wanafuata Coupe du Monde, si ndio? Kuna watu hawaamkaji kusali usiku, lakini wallahi kuanzia saa 7 ya usiku mpaka alfajiri wako wanatazama mpira. Taka jihad, kupigana na nafsi, kuifunza njia ya uongofu na dini ya haki. Hiyo ni jihadi ya kwanza. Jihadi ya pili, an yujahidaha ala al-amali bihi ba'da ilmihi, an yujahidaha ala al-amali bihi ba'da ilmihi, kufanya jihadi ili hiyo nafsi yale ambayo ishayasoma iyaweke katika matendo. Ndio nakumbusheni kila siku dada zangu, hoja sio kusikia tu, haya ambayo unasikia hapa yaonekane katika maisha yako. Kuna mtu alikataa kuja kwa kikao, akamwambia mwenzake hivi, siona ukaenda mkikao ndio umejikokotea, tutavisikia, bora mimi nimebakia hapa. Sivijui. Siku ya Kiyama Allah atauliza, wewe ulifanya hichi, ulikuwa unajua? Mimi sikukijua. Mjanja eh? Anajifanya mjanja na mbele ya Allah. Sisi ambao tunakuja jamani, pigana na nafsi, jaribu, weka an action, weka katika matendo haya ambayo unayoyasikia. Pigana na nafsi, yale ambayo inayajua yaonekane maisha. Kuhusu kivazi ionekane, kuhusu jambo lolote la dini lionekane katika maisha yako. Hiyo ni jihadi namba ngapi? Namba mbili. Namba tatu, an yujahidaha ala da'wati ilaihi wa ta'alimihi man la ya'lamuhu. Jihadi nambari tatu, an yujahidaha, pigana na nafsi yako Ala da'wati ilahi, yale ambayo unayajua kuwafikishia wengine. Hapa na kazi, kuna kitu unakijua wewe, lakini kumfikishia mwenzako nafsi inakataa. Sitaki, sijui nikapewe majina Hajati Aisha, sijui una funguo za peponi, sijui na nini. Acha uoga, acha uoga, pambana na nafsi. Ayujahidaha ala da'wati ilahi, walinganie watu kwa hiyo elimu ambao umeshaijua, ambayo unaiweka katika matendo, waite na watu waje wafuate hiyo njia. Subira na jihadi namba ngapi? Namba ayujahidaha ala da'wati ilahi, kupigana na nafsi katika kuwalingania watu kwa yale ambayo uliyajua, yale ambayo kaweka katika matendo, walite watu na wenyewe waje wayajue na wayaweke katika nini? Katika matendo. Ni jihadi hiyo, kasema Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah. Na jihadi ya mwisho kupigana na nafsi, ayujahidaha ala sabri ala mashaqati da'wati ila Allahi wa adha al-khalqi wa yatahammala dhalika kullahu lillahi tabaraka wa taala. Ayujahidaha ala sabri ni kupigana na nafsi ili iwe na subira katika yale inayokabiliana nayo katika kufanya dawa. Tunaona mtu ukisali wewe mwenyewe hakuna shida, lakini kuwalingania watu kuja kusali ndo kazi inaanza. Watu ukimaliza tu kuwatolea mawaidha, ukitoka tu wanabaki wanakuona, siku hizi ndo kazi yake, basi ana kazi nyingine. Nakwambia mama kazi yake ndio hivyo hivyo tu, akifika fasi oh sijui Allah, oh sijui mtume. Yani wao kija tu kiana tu kuja tu wakishakuona wanaanza kukunana, ngojeni mtasikia, ngojeni. Na wewe ukifika hapo sio kopi, bifikie hivyo hivyo tena, unapandia ngazi mwa ile ile mada yao. Kuna dawa mimi nataka kuanza, nitakuwa naenda pale kujalala pale, na wafuata wale pale kujalala pale, ndio napiga dawa pale. Sasa ukipita pale Mwanabushi unafuna chape mbele unafika kabla kuniona, ukifika mbele anatuaibisha na kujalala. Hayo ni yako wewe. Mimi napanua uwanja nione kwamba Allah atanisamehe, nione kama nitapata mawili matatu ya kunisaidia mbele ya safari huko. Umri umekwisha, hatuna muda wa kupoteza, ni kutafuta ujira katika kila njia ya kheri. Jitupe, jitupe. Kwa hivyo hizo ni njia ngapi? Ine za kupigana na nini? Na nafsi. Leo tutasimamia hapa, maana huyu muda nina muhadhara. Ukienda pale muone pale kwa masomo ya kizungu, ukitazama pembeni hivi kuna nafasi pako msikiti unauona, ni bana paitagaje kama ni mugaruru mugarura penyewe hivyo hivyo, wanaona kwa mkikao. Nimewaambia kwanza naanza, si mimi najulikana kwanza hapa yaani nikitoka hapa ndo naelekea saa pale sasa. Kwa hivyo leo tutasimamia hapa. Kisomo chetu kule kinaitwa hal tafakkarta hal tufakir anil mustaqbali lislami au anil mustaqbalik anta wa ahlik. Je, hivi weye ukifikiria future, maisha yako ya baadaye au mustakbali wako, ukifikiria unafikiriaga mustakbali ya Uislamu au ya maisha yako wewe na watu wako? Mnajua hichi ni kisomo kina siri sio za kawaida, kina siri sio za kawaida. Wenye watakitaka, si mnajua tena ni jihade kutoka hapo wanafanya nini? Lakini anza kwanza kuomba nini? Piga simu basi bana, kuna dharura imetokea kingine kikao, napita huku. Akikwambia nenda, usipinge. Sasa mimi nitaenda hivyo hivyo, nasikia nikisoma kizuri, sijasema hivyo. Naam. Kwa hivyo tunasimamia hapa. Tunamwomba Allah tupe mazuri duniani na akhera, atusamie makosa yetu. Wa sallallahu ala nabii Muhammad Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.